Imemtangaza mchezaji Al Swamad ambaye ni kiungo mkabaji huyu, ambapo anakamilisha usajili kati ya zile ambazo tayari klabu ya Simba imezifanya. Yahaya Njenge, nilikuwa natazama hapa kwenye nafasi ya kiungo mkabaji Simba Sports Club, kuna Jonas Gerard Mkude, kuna Tadeo Lwanga, kuna Erasto Nyoni, kuna Abdu Swamad, kuna Mzamiru Yasini, lakini pia kuna Saidi Ndemla. Takribani wachezaji sita wa ndani akiwa ni wa tano na wa nje akiwa ni Tadeo Lwanga. Nafasi ya Swamadu kwenye mlundikano huu wa nyota ambao wanaonekana wote kuwa na uwezo.
Ya, nafikiri muhimu zaidi ni kujua kama Swamadu ni chaguo la mwalimu moja kwa moja. Benchi la ufundi limeonyesha kumuhitaji, tafsiri yake ni kwamba wanajua ni namna gani watakwenda kumtumia. Lakini kama ni usajili ambao sio pendekezo la benchi la ufundi, hapo nadhani ndio inaweza ikawa changamoto, pamoja na wingi wa wachezaji ambao umejaribu kuwataja hapo. Lakini uzuri ni kwamba kwa mfumo ambao mara nyingi tunaona Simba wakicheza, wana nafasi ya kuwatumia wawili kati ya hao wachezaji ambao umewataja. Maanake ni possible siku moja kumuona Swamadu na Tadeo wakicheza pamoja, ni possible kumuona Swamadu labda na mtu kama Jonas Mkude wakicheza pamoja, kwa namna ambavyo tunaona mfumo wa Simba hasa chini ya kocha Didier Gomes. Kwa hiyo nadhani ishu ya nafasi itategemea zaidi ni kwa namna gani benchi la ufundi limempendekeza huyu mtu na linamuhitaji. Hiko ndio kikubwa, na kitu kizuri ni kwamba Simba wako kwenye msimu ambao pia wana idadi kubwa ya mechi, kwa maana ya mechi ziko nyingi, kuna mechi za ligi, kuna mashindano ya kimataifa, jumlisha michezo hii ya Azam Sports Federation. Kwa hiyo maana yake ukiwa na mashindano mengi, mwalimu pia inampa uwanja mpana wa kuchagua wachezaji kwa mujibu wa aina ya mashindano ambayo anakwenda kucheza na kwa mujibu wa uzito pia wa mechi. Kwa hiyo naamini ni swala yeye Swamadu kupambana. Akifika Simba akapambane, naamini nafasi ya kuweza kuprove ubora wake na akawepo kwenye kikosi ipo, kwa sababu nafikiri unaona hata mazingira ya mtu kama Muzamiru Yasini, mara kadhaa inafika stage Muzamiru inafika wakati inaonekana kama ameshasahaulika, kama ni mtu ambaye unaukosa umuhimu wake kuuona Simba, lakini baada ya muda anaibuka tena, akipewa nafasi anaonyesha ubora wake na anajikuta anakwenda kupata nafasi wakati mwingine hata mbele ya wachezaji ambao unaweza usiamini kama wanaweza wakakaa benchi na kumpisha Muzamiru.
Yupo
Kwa hiyo naamini Swamadu anayo nafasi ya kupigana endapo yeye ni pendekezo la benchi la ufundi.
mtu kama Saidi Ndemla ambaye yupo kwa Simba kwa takriban miaka 4 sasa, bado kwa muda wote huo nafasi yake ilionekana ndogo. Ungetamani kuona kwamba anapata nafasi sehemu nyingine ya kwenda kucheza, kwa sababu tunakubaliana kwamba Ndemla ni miongoni mwa wachezaji wakubwa na wanaofanya vizuri kwenye soka la Tanzania.
Ya, wakati mwingine ni swala la mwenyewe mchezaji, kipaumbele kwake ni nini? Unajua tunatofautiana binadamu. Unaangalia kipaumbele kwako ni fedha unayopata katika klabu ambayo unacheza, ama kipaumbele ni karia yako, kwamba unataka kuhakikisha kwamba unapata nafasi ya kucheza ili kuendelea kuongeza thamani yako, ili kuendelea kufanya ndoto zako ziwe hai. Nafikiri hiko ndio kikubwa, kuangalia ni nini ambacho kwake yeye ni kipaumbele. Lakini kama kipaumbele ni kutaka kukuza karia yake, nafikiri ni busara kufikiria namna gani anaweza kwenda kupata maisha sehemu nyingine, kwa sababu ukiangalia ukweli ni kwamba katika Ndemla uzuri ni kwamba anaweza kutumika kama kiungo wa ushambuliaji, lakini pia kwa sasa hivi wakati mwingi anatumika katika eneo la chini kabisa. Kwa hiyo ni sehemu zote ambazo anaonekana kwa namna fulani ana perform.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo anampa uwanja mpana wa mwalimu kwenye kuchagua, lakini bado huoni akipewa hiyo nafasi. Kwa hiyo kama yeye kipaumbele chake ni karia yake, nafikiri ni busara kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Lakini kama kipaumbele ni fedha ambayo anaipata, basi endelee kupiga hela.